Mdogo wa kuwasiliana na wengine. Watoto wote uwezo wanatengenezewa na wazazi wanavyoishi nao. Kwa uwezo wa sisi wazazi tunavyowasiliana, ndio wewe ndio wanajifunza, anajua huu ndio utaratibu wa kuwasiliana. Sisi unaongea na mke wako matusi matusi, na dogo anajua maisha ni kutukana tukana tu wanawake. Na yeye akija kuoa anamtukana tu mke wake, anamwambia babangu mwenyewe anamtukanaga mama, acha mambo ya kijinga kabisa. Anasema sasa hali mbona ngumu? Nitaenda wapi? Anasema ndo kawaida. Mazoea hujenga tabia, tumeshaona toka mara ya kwanza. Kwa namna ya kuhusiana na watu wengine atajifunzia akiona kwa wazazi wake wanavyojifunza. Lakini kwenye jamii kuna mambo mengi mbalimbali ambayo yanatokea. Tukiwa kama wazazi tunavyowakuza, lazima tuwaambie nini ambacho watakipata kwenye maisha. Matarajio makubwa kwa mtu binafsi au kutoka kwa wazazi. Watoto wanatazamia matazamio makubwa sana kwa wazazi. Mtu anatazamia matazamio makubwa sana kwenye jamii itampatia. Kifo cha mtu wa karibu, uzoefu wa kuomboleza toka akiwa mdogo ni tofauti na mtu mkubwa. Tunawasaidiaje kujikuta wanaomboleza vizuri? Kumbuka nazungumzia uzoefu wa kuugua na kupata changamoto ya afya ya akili, jinsi unavyoanza kuanzia umeshazaliwa na vinasaba, lakini umelelewaje? Na hapa nazungumza hayo malezi yanaendaje.